Naomba tuhesabu mpaka tatu. Moja, mbili, tatu. Ya tatu naomba huo mlango ufunguke huo kwa ukubwa wake, kwa ukubwa wake, alafu chuma kiingie hapo. Haya, twende. Moja, mbili, tatu, lete. Twende, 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 twende. Woo! Twende. Tuimbe wote hapo. Asante sana DJ, asante sana DJ. Asante, asante DJ, asante DJ. Makofi mengi kwa Master Gamondi. Ukisoma kwenye skrini hapo maneno machache ambayo yameandikwa hapo yanasomekaje? Turudie tena ili Mheshimiwa Mchengerwa ayasikie na yapeleke kwa wengine ambao watawatembelea. Yanasomekaje? Turudie tena kwa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, akienda kwenye ile migogoro akawaambie, baada ya huyu mwanaume kutupeleka robo fainali ya CAF Champions League baada ya miaka 25, baada ya huyu mwanaume kutugea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, akatugea ubingwa wa CRDB Federation Cup, wakaanza maneno, mkataba umeisha, anaondoka, eti kama yule. Sasa Rais wa klabu ya Young Africans, naamini kipaza sauti kipo karibu na wewe hapo, ningeomba zungumze na umkaribishe Gamondi na atueleze yupo au anaondoka. Tumalizana naye hapa hapa, au mnasemaje? Sisi hatupendi maneno maneno huko Instagram, hapa hapa.
Mheshimiwa Waziri, kwanza tunashukuru meza kuu. Coach, you look very nice today. Hakuna matata.
Oh, matata.
Oh, matata. Matata. Jana kulikuwa kuna show ya Mario sehemu hivi. Ilivyopigwa nyimbo hapa, kocha akaniambia, unajua nilikuwa jana kwa Mario mpaka saa 12 asubuhi. Where were you yesterday, coach?
Mario, Mario, Mario.
Coach, with this big platform in front of the trustees, in front of our minister, and on behalf of the club and the executive committee, we take this opportunity to appreciate your work that you have been doing for the past 1 year. It's a great work. You took us to the 30th title. You took us to number 8 FA Cup, which is now under CRDB. You took us to the quarterfinal of CAF Champions League after 25 years. You took us to the highest level in terms of points. You took us to the highest scoring goals in terms of the goals scored in a season, 115. This is your work with your technical staff, and we really appreciate what you have done to the team. On behalf of the management, we take this opportunity to extend your contract and give you a new contract which is more improved, and for you to stay with us for the next few seasons. Thank you very much for the hard work. We are looking forward to have you next season with the rest of the technical staff.
And inshallah, not only the quarterfinal, now we need to aim to the highest point of the CAF Champions League. We maintain the champions here in the country, NBC. We also maintain the FA Cup, but we also bring back our charity. Thank you very much, and we really appreciate your work.
Thank you very much, President. For me, at the beginning, I want to say thank you very much to all the people who work in the club, starting for the staff working in Avic, the administration, technical staff, members of the board, and especially you, President, for all support and the best condition you put us to work. And a big, big asante sana to our players, because really they deserve. Eh? They work very hard, they play with passion, commitment, they follow the message we try to pass to them. And I think all the Wananchis must be very proud for this group of players, for what they did, not only this season, the past season as well, but I think this year we put an identity, a football style, a game model who the people love. And the big, big asante sana is for Wananchi. They support always us. And really, I will travel in Africa. I live in 10 countries. I play in, I don't know, more than 30 countries. But the passion, the love, what I see Wananchi have for the team, I didn't see another team. And I want to say thank you very much to all Tanzanian people, because really you have a wonderful country. People is lovely, and I'm feeling at home, and really I feeling very, very attached to this country, and especially Yanga. And yes, I like to announce as well, I will continue to work together with Yanga for one season more. Yeah? Thank you very much, and hopefully next season will be, I don't know, it's brilliant like this season, but better, especially in CAF Champions League, and put Yanga in the top 5 teams in Africa this season.
Thank you very much.
Mheshimiwa Rais,
Asante. Thank you very much, Coach.
Gamondi
Thank you. We really appreciate it.
Kabla hajaondoka mwambie atuahidi tano nyingine. Mwambie wa kizungu hiyo.
He wants to promise five, eh?
Ipo basi. Saba. Ah, ina shida. Mzee kaahidi saba. Kwa hiyo 7 7 14.
Coach.
Tuendelee, Rais.
Thank you very much, Coach. And the very good thing is last season, when we had the same meeting here, the AGM, we used this platform to introduce you as our new coach. And today we're very happy to have you physically here, not with the video anymore. And thank you for staying behind because you're supposed to go for holiday. Thank you so much. Wananchi, kwa muktadha huu, saa 9 na dakika 14 tunafunga rasmi mkutano mkuu wa wanachama. Tukutane mwakani. Asanteni sana.
Asante sana. Tusubiri kwanza kwa ajili ya utaratibu wa kutoka viongozi wetu wa meza kuu na viongozi waalikwa ambao tulikuja nao.
Asante sana.
Natumia mlango wa hapa kutoka. Tuwapigie makofi mengi viongozi wetu kwa kutuongozea.
Na ndo shughuli imemalizika hivyo kama ambavyo umeona tangu tulivyoanza pale mwanzoni ambapo kulikuwa kuna ajenda mbalimbali za kikao hiki, mkutano mkuu wa mwaka wa klabu ya Yanga ikifikia tamati namna hiyo. Moja ya vitu kadhaa ambavyo vimeongelewa ni pamoja na budget kuhakikiwa ya mwaka uliopita pamoja na mwaka huu, msimu uliopita wa 23 24.